Unazipata fedha unazihesabu milioni, ila hazifanyi mpango wowote. Unazidiwa na mtu ambaye ana kibanda kidogo, anadunduliza anadunduliza, anafanya vitu vikubwa sana. Nataka nikwambie mtazamaji unayenisikiliza, usipuuze ujumbe huu, utakusaidia. Najua uende ukawa unapitia hali kama hii, unashika fedha hujui inapokwenda. Kuna mtu alikuja siku moja nimuombee pale nyumbani, nikashika mikono yake humu, nilivyoshika humu akaanza kupiga kelele, akasema yeye, visu vinachoma, visu vinachoma, visu vinachoma. Anasema yeye anafanya kazi, ana uwezo wa kupata 60,000 kila siku mpaka 40, anafanya bucha, ana bucha, faida anapata kabisa, lakini hajui inaenda wapi. Sio kwamba anakula vizuri, anavaa vizuri, hata kujenga hajajenga, anapanga, hajui pesa inakuja inaenda wapi. Zamani tulikuwa tunajua kwamba chuma ulete mpaka utunze hela usizikute. Kipindi fulani nilikuwa nasoma ndugu yangu mmoja, nikapita kwake, amekaa ndani muda mrefu sana atoki. Mimi nikaamua nimfuate. Ile kumfuata nikakuta anatoa pesa kwenye sehemu ya haja kubwa, akashtuka. Unaelewa eh? Sasa alikuwa ananipa hela ambayo ameiweka sehemu ya haja kubwa ili weje. Unaweza ukaona, unaweza ukaona mdai mtu anaipitisha kule.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na umeshauona mwaka 2024 na tumeshaanza kama hivi, na aliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Filipo Grigori. Lengo kubwa la kumtafuta ni kuzungumza naye bwana, atupe ufafanuzi. Wengi wanapata pesa, unakuta mwanamama anapata milioni 2, anapata 100,000, 300,000, ama mwanaume ama kijana yoyote anapata labda milioni 100, milioni 50, milioni 40, lakini hizo pesa ukimuuliza amefanya nini, anakwambia pesa zimeyeyuka, sijafanya chochote. Ndio maana nikaona leo nimtafute mtumishi wa Mungu Filipo Grigori. Ye kama mtumishi wa Mungu labda atupe ufafanuzi kwa nini watu wanapata pesa. Vijana wengi wana miradi, wanafanya biashara, lakini unakuta mambo hayaendi na kipato anachoingiza ni kikubwa, lakini mambo hayaendi, hafanyi jambo lolote. Nadhani mtazamaji utaenjoy kweli kweli vitu vingi ambavyo mtumishi wa Mungu atazungumza hapa. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom shalom, habari ya uzima bwana PTV?
Salama kabisa, habari za siku?
Njema sana, ile mwaka mpya bwana.
Salama kabisa, familia haijambo?
Tunamshukuru Mungu, sijui ya kwako.
Mungu mwema, tupo wazima kabisa.
Ndio mtu wa Mungu.
Kumekuwa kuna changamoto ambazo zinawakumba watu bwana. Unakuta umepata milioni 10, unakuta labda mtu amepata milioni 10, milioni 20 ama 600,000, lakini unakuta ile hela ile pesa inayeyuka. Hivi ni kitu gani ambacho kinapelekea ama kinachangia mtu akipata pesa labda milioni 10, milioni 5, ile hela inayeyuka tu, na ukitafakari unaona kabisa kwamba hii hela imeisha na sijafanya kitu cha maana? Wewe kama mtumishi wa Mungu, hebu tufafanue hilo, labda imekaaje hii?
Ili jambo niseme tu ni kuna sababu mbalimbali ambazo zinatokea. Ujue kuna sababu zile za kawaida, lakini kuna sababu za kiroho. Lakini sasa leo ningetaka nizungumzie sababu za kiroho ambazo zinasababisha watu unakuta amepata, hata kabla hajakupata hela anakuwa ameshapanga matumizi kwamba nikipata hela fulani 500,000 nitafanyia jambo moja, nitafanyia jambo mbili, nitafanyia jambo tatu. Lakini baada ya kuzipata zile pesa anakuja kushtuka hela zinaisha, ndo anaikumbuka mipango. Hizi kesi mimi nimekutana nazo sana. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2016 nilikuwa nahubiri sehemu moja inaitwa Tunduma London pale. Wakazi wa Tunduma watakuwa ni Mbeya kule, watakuwa wanapafahamu vizuri sana. Sasa wakati ninahubiri nilikuwa na somo ambalo lilikuwa linahusiana na mikono. Nilikuwa nafundisha kwa habari ya mikono. Tunapozungumza viungo vya mwanadamu, kila kiungo unachokiona kina siri yake kwenye ulimwengu wa roho. Na shetani au adui akitaka kumtesa mwanadamu amtesi kimwili, bali anakwenda kiroho. Kwa hiyo nikasema pale, Mungu akanipa ufunuo, nikasema watu wote ambao wamefungwa mikono, mikono iliyofungwa kuna namna ambavyo nilitamka pale, niliona watu kadhaa mikono yao kama wanaanza kuwaka moto, mikono inawauma, wanarusha mikono, mapepo yanawatoka. Sasa mikono ilipo na mapepo yalipowatoka mikononi, nikapata ujumbe, nikamuuliza Mungu, nikamuuliza Roho Mtakatifu, akawa amenipatia somo linalohusiana na viungo vya mwanadamu.
Viungo vya mwanadamu na siri iliyoko nyuma ya viungo vya mwanadamu. Sasa kuhusiana na swali lako leo, nataka nizungumze kwa nini watu wanapata pesa alafu pesa hazionekani. Kwanza ningependa nimuulize mtazamaji, hata wewe mtangazaji, nikuulize swali kwamba ulishawahi kupata siri kwamba kabla ya kuondoka nyumbani kwako asubuhi unatakiwa uiombee mikono?
Hapana.
Okay, sasa ndipo tunapoanzia hapo. Mikono ina siri kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Mikono ikikamatwa huwezi ukapata maendeleo. Mikono ikikamatwa mali zako zimekamatwa. Mikono ikikamatwa uchumi wako umekamatwa. Mikono ikikamatwa biashara yako imekamatwa. Kabla ya kwenda kazini unatakiwa uombee mikono yako. Kwa nini uombee mikono? Kwa sababu 90% ya wanadamu wote duniani kila wanachokifanya kinahusisha mikono. Kila kitu ambacho anakifanya mwanadamu kinahusisha mikono. Mikono haipo kwa ajili ya kula na kufulia tu, bali mikono ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mikono inatakiwa iangaliwe kwa upande wa pili. Mimi nimekuwa nikifanya maombi nikiwafungua watu mikono, mikono iliyofungwa, nikiwafungua watu macho yaliyofungwa, nikiwafungua watu miguu iliyofungwa, na nimekuwa nikiona madhihirisho ya nguvu za Mungu ambavyo Mungu anaweza akafanya kazi. Kwa hiyo mikono, Biblia inasema Mungu abariki fedha. Unajua unapomuomba Mungu usimwombe Mungu fedha, bali Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, Biblia inasema Bwana ataibariki kazi ya mikono. Kumbe Mungu anabariki mikono, anabariki kazi ya mikono. Mikono yako ikibarikiwa na mali zako zinafanyaje? Zinabarikiwa. Kwa mfano ukisoma kitabu cha wa Mwanzo 39 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6, utaangalia habari za Yusufu. Biblia inasema kwa habari za Yusufu, ngoja nikusomee hapa kidogo. Mwanzo hiyo uje uone ni kuna watu mpaka sasa hivi umri walionao unaweza kukuta mtu ana miaka 30 lakini amefanya biashara zaidi ya 40. Sasa unajiuliza, shida sio biashara, shida ni mikono inayofanya nini? Inayofanya biashara. Sasa hebu tuende taratibu, Mwanzo 39. Nikusomea hapo uone Biblia inasema nini. Biblia inasema hivi. Biblia inasema ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Sasa hapa tunasoma habari za Yusufu alivyokuwa katika nchi ya Misri. Yule Potifa alivyoona kwamba Yusufu ana mbaraka wa Bwana, akamuweka juu ya vitu vyote. Alivyomweka juu ya vitu vyote, kila jambo Yusufu alilokuwa analishika lilikuwa linafanikiwa. Nataka nikwambie hata wewe ambao unafanya biashara, kuna mtu ambaye ukimwajiri ndani ya kazi zako, kazi zako zinadoda. Kwa nini? Kwa sababu mikono yake ina tatizo. Unaelewa eh? Mikono yake ina shida. Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta wanabadilisha, leo anafanya genge, kesho anafanya bodaboda, kesho kuta anafanya hivi, hakuna kinachofanikiwa. Shida sio biashara unayoifanya, shida ni mikono inayofanya nani? Inayofanya ile biashara. Kwa sababu hiyo hiyo biashara unayoifanya, kuna watu walishaifanya wakafanikiwa, kuna watu walishaifanya wakajenga majumba, kuna watu walishaifanya wakasomesha watoto, kuna watu walishaifanya wakafanya vitu vikubwa. Hiyo hiyo kazi ambayo imekushinda. Kwa hiyo unapoona kazi imeshindikana, ishu sio kazi, bali ishu ni mikono inayofanya nini? Inayofanya kazi. Nikupe mfano tu wa kawaida hata ambaye ananitazama. Mimi nakumbuka zamani kipindi nikiwa kijijini kwetu. Unakuta usiku imepikwa mboga nyingi sana. Kwa hiyo ile mboga na ya kesho ipo mchana na jioni. Kwa hiyo lazima anayegawa ile mboga, anayegawa, anayetugawia mboga, wanachagua mtu, kwa sababu kuna mtu ambaye akigawa mboga ikifika asubuhi mboga imechacha. Unaona eh? Kuna mtu ambaye akigawa mboga usiku ikifika asubuhi mboga imechacha. Kwa hiyo hii ni kuonyesha namna gani ambavyo mikono iko na siri. Kwa kuna uhusiano gani kati ya mtu anayegawa mboga ikachacha na mwingine anagawa mboga ifanyeje? Haichachi. Na nakumbuka tukiwa kijijini, kama mtu anauza sisi ni kwa lugha nyumbani inaitwa baragara au bumunda. Zile bumunda ulikuwa unakutana na mtu, ukishakutana na yule mtu anatamani, yani, kuna mtu ambaye akianza kununua ile biashara yake lazima biashara iende. Lakini kuna mtu akianza kununua ile biashara, biashara yake inabuma.
Okay, hiyo naipata hiyo.
Unaipata eh? Unaipata eh?
Unakuta kuna labda mfanyabiashara mwingine. Unakuta labda kijana ameweka labda machungwa barabarani, hajauza. Lakini akitokea mtu mmoja akinunua pale, unashangaa watu hao, wateja hao wanakuja.
Ni mikono. Kuna watu mikono yao haijafungwa, haina gundu, haina nuksi. Unaelewa? Na ndio maana Na kusisitiza wewe mtazamaji unayenitazama, si kila mtu ambaye unatakiwa umpe kazi. Na ikiwezekana kabla ya kumpa kazi muombee mikono, kwa sababu unaweza ukakuta kabla ya kumpa mtu kazi ulikuwa upate hasara, ulivyomweka mtu akapata nini? Ukapata hasara. Nilienda kwa ndugu yangu mwaka 2013 Mbeya pale mjini, nikakuta anataka mfukuze binti wa kazi, alikuwa ametokea Sumbawanga. Ni ushuhuda wa kweli huo. Sasa yule binti ameshapasua vyombo vingi vimerundikwa, mathemosi, vyombo vimerundikwa tu anapasua. Sasa tulipofika pale tukashikana mikono kwa ajili ya kuomba, maana nimetoka safari, tumshukuru Mungu, ndo mara yangu ya kwanza naingia Mbeya. Ile wakati tunaomba, yule binti mikono anaanza kutupa mikono. Nini? Roho ya bibi yake sasa inaongea juu yake kwamba huyu lazima arudi. Sisi ndo tumeweka mambo ndani ya mikono yake ili awe anapasua vyombo achukiwe. Baada ya kumwombea ile mikono akafunguliwa, akupasua vyombo tena, si ndio hivyo? Sasa kuna watu ambao unakuta, twende kwenye point. Kuna watu ambao wakishika fedha, fedha zionekane. Fedha zinapotea. Fedha hajui zinaenda wapi. Hilo ni tatizo la kiroho. Huyo mtu anahitaji msaada. Anahitaji kufunguliwa mikono, lakini baada ya kufunguliwa mikono, kama ni Mkristo, basi afate kanuni ya kuhakikisha anatoa zaka fungu la 10. Kwa maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Malaki 3:10, anasema kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Maana yake unahitaji kufunguliwa. Ukishafunguliwa basi ingia agano na Mungu la kuwa unamtolea zaka. Hiyo mikono utakuta imefunguliwa na imekuwa salama. Na tunavyosoma Biblia, yako maandiko mengi sana yanayozungumza kwa habari ya mikono. Yako maandiko mengi sana.
Yapo maandiko mengi sana.
Yako maandiko mengi sana ambayo yanazungumzia mikono. Kwa mfano ukizungumza, ukiangalia kitabu cha Marko 16 mstari wa 18, Biblia inasema mtaweka mikono yenu juu ya vichwa vya wagonjwa nao watapata afya. Mikono. Unaona, hata Yesu alipofufuka pale msalabani, kitu cha kwanza kuaminisha wanafunzi, kwa sababu walikuwa waamini kama ni yeye, akasema tazameni alama za mikono yangu. Okay, ngoja nikuulize. Ujue kwamba mikono ni muhimu sana kuiombea kabla ya kutoka ndani. Wewe usiku umeme ukikatika na huna taa, simu imekata chaji na umeshatengewa chakula mezani, unaweza ukala? Huwezi kula?
Unakula.
Je, unaweza ukachukua chakula ukaweka sikioni?
Hapana.
Unaweza ukachukua chakula ukaweka kichwani? Mikono ina target, inajua. Unachukua chakula direct kutoka wapi? Mdomoni. Si ndio hivyo? Hata ukiamka usiku kama unaenda uani, mikono ndo waga inajua hapa kuna switch, hapa kuna mlango. Si ndio hivyo? Mikono ndo inatangulia. Kwa hiyo mikono ina siri kubwa sana. Na ndio maana kwa kuiangalia hayo unaweza ukaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 5:12, Biblia inasema kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara kupita kawaida. Kwa mikono ya nani? Ya mitume. Kwa hiyo hata kwa mikono yetu Mungu anaweza akafanya ishara. Ishara si kuponya tu wagonjwa, anaweza akafanya ishara kwenye biashara, ukauza, kila mtu akashangaa. Nataka nikwambie mtazamaji unayenisikiliza, usipuuze ujumbe huu, utakusaidia. Najua uende ukawa unapitia hali kama hii, unashika fedha hujui inapokwenda. Nitafute, nitakusaidia bure kabisa, nitakusaidia na mikono yako itamiliki. Mikono, ukikamatwa mikono, shetani akikamata mikono au wachawi wakikamata mikono, manake wamekamata vitu mbalimbali kwenye maisha yako, kwa sababu mikono namba moja ni ishara ya mamlaka. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mikono aliyonyosha Herode sio mikono hii ambayo unaiona, ile ni mamlaka. Unaelewa? Ni mamlaka. Na ndio maana unaweza kukuta mtu akirogwa, wanasema hapa kuna mkono wa nani? Kuna mkono wa mtu. Unaona? Kuna mkono wa mtu. Au mwingine anasema mkono wa serikali ni mrefu sana. Au mwingine anasema ni kuna msanii mmoja aliimba zamani, simkumbuki, anasema niko mikononi mwa polisi. Sio mkumbuka? Sijui maisha yangu bado ni mikosi zamani hizo kabla hatuja tulikuwa tukisikiliza sana. Maisha yangu bado ni mikosi, hafande. Si ndio hivyo, unakumbuka eh? Mikono mikononi mwa polisi. Sio mikono ya polisi. Ile ni mamlaka, upo chini ya mamlaka ya nani? Kwa hiyo unapokuwa umerogwa mikono, maana yake umerogwa mamlaka. Na usipokuwa na mamlaka huwezi kutawala. Sijui kama unanielewa eh? Lakini pia mikono ni ishara ya ushindi. Ukisoma kitabu cha Kutoka 17:11, Biblia inaeleza kwa habari za Musa walipokuwa wakipigana na maadui. Biblia inasema Musa alichoka mikono yake akashusha. Alipokuwa anashusha mikono, Israeli wanapigwa. Akatokea Huri na Haruni wakakaa huku na huku, wakainua mikono yake. Israeli wakashinda. Mikono ni ushindi. Kama mikono yako imekamatwa, huwezi kushinda, huwezi kushinda kwenye biashara, huwezi kushinda katika kitu chochote. Ndio maana unakamata fedha, fedha hujui zinapofanyaje, zinapokwenda. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, Nikuombe sana, kama uko na tatizo la namna hii, nitafute. Mungu alishanipa ufunuo, na kupitia hili somo na kupitia ufunuo ambao Mungu amenipa, nimeona watu wengi wakifunguliwa. Ni kuna mtu alikuja siku moja nimuombee pale nyumbani, nikashika mikono yake humu, nilivyoshika humu akaanza kupiga kelele, akasema yeye, visu vinachoma, visu vinachoma, visu vinachoma. Anasema yeye anafanya kazi, ana uwezo wa kupata 60,000 kila siku mpaka 40, anafanya bucha, ana bucha, faida anapata kabisa, lakini hajui inaenda wapi. Sio kwamba anakula vizuri, anavaa vizuri, hata kujenga hajajenga, anapanga, hajui pesa inakuja inaenda wapi. Zamani tulikuwa tunajua kwamba chuma ulete mpaka utunze hela usizikute, ila siku hizi uchawi umekuwa advanced, umeendelea uchawi. Maana Biblia inasema siku za mwisho maarifa ya wengi yatafanyaje? Yataongezeka. Sasa wachawi na wenyewe wameshaongeza maarifa. Unazipata fedha unazihesabu milioni, ila hazifanyi mpango wowote. Unazidiwa na mtu ambaye ana kibanda kidogo, anadunduliza anadunduliza, anafanya vitu vikubwa sana. Nataka nikwambie, mikono ikishafunguliwa ikawa na baraka, haijalishi unafanya kazi ambayo ina kipato chake ni cha kawaida, lakini lazima kumiliki, utamiliki na pesa utaiona na utaipangia mipango, na mipango itapangika na utafanya, na kila ambacho umekikusudia kitafanikiwa. Ndio.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu, na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri, watu wa PTV Tanzania.